Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mdau wa soka, karibu katika kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za michezo za kila wakati. Bwana, tunafahamu issue nzito ama issue nzima ya usajili imekuwa ikiendelea hapa Tanzania na kupamba moto kila kukicha bwana. Timu zetu zinazidi kufanya mambo makubwa na mambo ya baraa. Bwana, klabu ya Simba Sport Club ndio timu ambayo mpaka sasa hivi inaongoza kufanya usajili mkubwa hapa nchini Tanzania, na inafuatiwa na klabu ya Dar es Salaam Africans ambao nao hawapo nyuma sana katika usajili wao. Sasa Simba Sport Club wameweza kumtangaza rasmi mchezaji kutoka basi katika timu ya Gendarmerie, si mwingine ni Victor, si mwingine ni ADEBAYOR. Mchezaji huyo bwana, unafahamu aliweza kuisumbua kweli kweli timu ya Simba Sport Club katika mashindano ya kimataifa ambapo bwana aliweza kuisumbua kweli kweli katika mechi ambayo Simba Sport Club walikuwa walicheza kule ugenini. Sasa hii bwana tunaweza kusema imekuwa too much kwa usajili huu bwana, Dar es Salaam Africans itabidi bwana iwe pigo kwao kutokana bwana na mchezaji huyu bwana amekuwa ni mchezaji hatari kweli kweli kweli, na mchezaji huyu ni tishio, na kama ndo usajili huu utakuwa umekamilika, Simba Sport Club watakuwa wamelamba dume kutokana bwana na usajili huu. Umekuwa ni usajili mkubwa kweli kweli. Unamfahamu bwana ADEBAYOR ni mchezaji ambaye ni tishio, ni mchezaji ambaye bwana beki anayemkaba anatakiwa awe ni beki mwenye nguvu kweli kweli na mwenye kasi na mwenye spidi. Sasa bila hivyo la sivyo anakuwa anambulia magoli katika nyavu. Kipa mwenyewe anatakiwa awe na shughuli pevu. Sasa huu usajili bwana umekuwa ni mkubwa kweli kweli, na Simba Sport Club ndio hivyo wameweza kumtangaza rasmi kumsainisha mchezaji huyo bwana, ili basi kuweza kuenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sport Club ambapo tayari wameshaanza kuwatoa baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwepo wapo katika kikosi hicho, ili basi kuweza kutengeneza formation na mfumo mpya katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa wewe kama mwanafamilia Fred Mastori, wewe kama mwanafamilia Soka TV, nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, niambia una mtazamo gani, kisha subscribe kwa taarifa nyingi mpya za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.